Yes, of course, mimi tayari karibu kwenye yangu na Salum Kanoni, beki ya Bolt, tupige naye story, atueleze namna ambavyo anaona ligi yetu na mpira wetu. Tuko naye hapa. Kanoni, kwema?
Kwema, vipi?
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah.
Salum Kanoni, beki bora ya boli.
Aya, namshukuru Mungu kwa hilo.
Uliwezaje ku maintain kwa muda wote mpaka leo jina likitajwa Salum Kanoni, kuna watu wanasema razi za mpira ziwe juu yake.
Kikubwa yani katika maisha ya mpira lazima ujitengenezee mazingira kwamba naweza. Pili na kujiweka yani ukiwa tayari kufanya kile kitu ambacho unahitaji kukifanya. Yeah.
Kanoni, tukitaja beki namba 2 bora ni Salum Kanoni. Wamekuja vijana, kila anayekuja alikuwa anashindanishwa na wewe. Kwamba wewe Cholo beki bora unamzidi Kanoni. Wewe Kapombe beki bora unamzidi Kanoni. Kuna wengine walienda wakaondoka, lakini Show Me The Way ni kama amestuck pale kwamba okay, bwana huyu, bwana huyu hivyo. Wengine wamekuja na kuondoka, wengine wamekuja wameondoka. Ulikuwa unafurahishwa na iko watu wakiwa wanashindanisha wachezaji wanaokuja kwenye daraja lako mpaka tukaja kumpata Show Me The Way ambaye kastick sasa hivi kwenye hiyo daraja ambalo wewe umelitengeneza?
Yaani niseme kwamba hakuna nyumba isiyokuwa na msingi. Kwa hiyo lazima wewe ujenge msingi afu ndio ujenge nyumba. Kwa naweza nikawa mimi ni msingi wa wao kuniuzungumzia. Yaani sema na kweli ku maintain kama vile ambavyo maintain na Kapombe, mimi nampa fair. Amefanikiwa kwa hilo.
Sasa hivi timu zetu haziamini tena, sio haziamini, wanahisi kama mabeki wa ndani, mafulbeki imekuwa ni tabu sana. Sasa hivi wanaenda nje kuchukua nje. Nini neno lako kwa mafulbeki ambao ni nafasi yao ya kucheza wakati huu, lakini timu zetu ni kama bado haziamini kwenye mabeki wazawa, sasa hivi tunakimbizana nje?
Kikubwa mimi ninachowashauri kwamba wajiamini alafu wafanye individual training ili kujiweka wao fit zaidi. Maana kazi ya fullback ni ngumu, ni ngumu sana kwa mimi ninavyojua. Lakini kwa sijui kwa yeye anavyojiona kwamba nisipofanya mazoezi yeye yuko sawa, nisipofanya kazi ya nani ya fullback kubwa kufanya mazoezi kwa bidii alafu kujitunza.
Kwani pressure ilikuwaje kuelekea kwenye dabi? Safari hii ama miaka hii dabi siku mbili watu wanacheza. Lakini nyinyi mlikuwa mnakaa wiki nzima hamna mechi hapa tu, watu mnafungiwa Morogoro, sijui Tanga, sijui Zanzibar, sijui Pemba. Lakini safari hii miaka hii ya karibuni tumeona siku mbili tatu watu wanacheza dabi. Kama kesho kutwa zinaisha mechi zao, kuna dabi tarehe 16 na watu wanazima kama kawaida. Unadhani dabi imepoteza mvuto ama teknolojia imekuwa watu wanaona kabisa tunaweza tukacheza siku mbili tukacheza dabi?
Teknolojia imekuwa yani tofauti na zamani tulikuwa analog, kwa sasa hivi digitali. Kwa hiyo lazima vitu vinabadilika badilika.
Pressure ilikuwaje kwenu?
Pressure ilikuwa kubwa kubwa sana sababu kama vile baba anapokuja kwako anakuambia kwamba mwanangu, usipofanya vizuri sasa hivi nitakufunga. Wewe unadhani utajifikiaje? Si lazima ufanye juhudi ili upate kilicho bora. Ndio hivyo.
Tukio gani unalikumbuka kwenye dabi ambalo uliwahi kulifanya? Aidha liwe zuri ama liwe baya, lakini unalikumbuka sana mpaka leo?
Tukio zuri ambalo nani kwenye dabi, yani kubwa kabisa, yani kuicheza dabi vizuri alafu nikishinda. Nimeshinda najisikia raha sana.
Kanoni, dabi wanasema inaondokaga na mtu, yani dabi haijawahi kuishaga bure, yani ikiisha tu watu wanatafuta nani katufungisha, hata kama ulipiga back pass watu wanaondoka na wewe. Unadhani hii huwa hata nyinyi wachezaji inawaumizani kisaikolojia?
Hiyo ndo ngumu zaidi kushinda kitu chochote katika dabi. Yaani kwanza unapokuwa uwanjani unacheza ukihofia kwamba maneno niliyopewa jana usiku au siku mbili nyuma magumu mazito. Kwa lazima ujitoe zaidi ili kupata kufanya vizuri katika dabi ili kuhofia ile Dhahma.
Zamani kumtoa mchezaji Yanga kuja Simba ilikuwa ni mtiti. Lakini mchezaji kutoka Yanga kwenda kutoka Simba kwenda Yanga pia ilikuwa ni mtiti. Lakini sasa hivi tunaona hizi zetu. Leo unaweza ukalala uko Yanga, kesho tukamkia tuko Simba na maisha yakaendelea. Nini neno lako kwenye mpira wetu na kwenye dabi yetu?
Ndio maana nakwambia kwamba zamani ilikuwa analog, sasa hivi digitali. Kwa hiyo watu tunaenda kwa nani? Haiwezekani kwamba mchezaji wa Manchester asiende Manchester City. Hiyo sasa hivi hamna. Sasa hivi watu wanaangalia hela. Kiweka furusi, raha.
Timu yako, timu yetu ya taifa, sio timu yako, timu yetu ya taifa. Tumecheza chani hapa, lakini chani imeisha, tusikii majina yakitajwa bwana fulani kuhusishwa na vilabu vingine. Unadhani wachezaji wetu wameshindwa kutumia fursa nzuri ya nyumbani?
Hapana, sio kwamba hawezi kutumia fursa ya nyumbani. Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Kwa nuru ikikung'aria unamshukuru Allah. Kikaa vibaya pia mshukuru Allah. Maana usimkufuru, maana huwezi jua baadaye kuna nini.
Tunaona nafasi ya kucheza World Cup qualify kwenye best loser kwa maana knockout. Lakini pia tuna AFCON ambayo tunaenda kucheza Morocco, lakini pia nyingine tunaiandaa sisi hapa nyumbani. Neno lako kwa wachezaji kutumia hizi fursa tatu. Tuna World Cup, tuna Morocco, AFCON, alafu tuna AFCON ya nyumbani hapa 27.
Kikubwa kwa wachezaji wenzangu ambao wako timu ya taifa, cha muhimu kwanza tuangalie kilichopo sasa hivi, tusiangalie kinachokuja baadaye. Kwa kama tuna mechi hapa sasa karibuni, tuiangalie kwanza hii ili tuweze kufanikiwa zaidi. Yeah.
Kwenye kikosi hiki cha Simba mchezaji gani anaingia moja kwa moja kwenye kikosi chenu?
Mchezaji ambaye anaingia kikosini moja kwa moja? Ni wengi. Ni wengi,
Tutajie kwamba huyu anaingia direct kwenye kikosi chetu.
sema umri.
Simba yenu ile, Simba yenu. Yaani ile Simba yenu ukiangalia Simba hii, unaamini mchezaji gani anaingia?
Mimi siwezi kutaja mchezaji, lakini kwa jinsi ninavyowaona karibia wote tunaweza tukaingia katika
Yaani kikosi hiki hapa cha Simba hii ya leo tunayozungumza inaweza kuingia kwenye kikosi chenu.
Ndio maana tofauti umri wa sasa hivi na miaka ya nyuma.
Tofauti yao nini boli la sasa hivi na boli kipindi mnacheza nyinyi?
Kuna watu walikuwa wanajua mpira, walikuwa na talent ya mpira, alafu kuna watu wanajua mpira lakini nani yao kubwa ni mazoezi. Sasa lazima ujue utofautisha hapo talent na ball mazoezi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana hilo.
Sawa bwana Kanoni, neno lako la mwisho kwa mashabiki wapenda boli, wameshakuona leo hapo, na waambia nini?
Mimi nawaambia kwamba mimi nawapenda sana. Nawapenda sana washabiki. Hata kama wanatukana kutokana na kile ambacho umekikosea, nawapenda sana.
Sawa, shukrani.